Kwa hiyo ni tukio jingine la michezo ya VC Cup kwa mwaka 2023 ambalo litaanza leo. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwanza waandaaji na kuwapongeza washiriki wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Michezo kama walivyosema wenzangu ni kuimarisha afya, kuleta urafiki, itatusaidia kuondoa magonjwa yale yasiyoambukiza na kadhalika. Kwa ni kitu muhimu kuondoa msongo wa mawazo, lakini pia kwa ujumla ni burudani, lakini inaleta pia hali ya udugu, uzalendo na kadhalika. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kwenye kusisitiza masuala ya michezo katika taasisi za serikali. Kwa hiyo hiki mnachokifanya au tunachokifanya hapa ni kitu sahihi sana. Naamini kila mtumishi anaweza kushiriki angalau mchezo mmoja. Yaani hamna mtu ambaye hawezi kucheza bao, karata, rusha tufe, mkuki. Naamini kutakuwa na mchezo hata mmoja tu ambao mtu anaweza akashiriki ili tukatanua wigo wa michezo ambao tunakuwa nayo hapa. Ukiacha tu football na netball, labda volleyball ambao ni michezo ambayo labda inahitaji fitness ya hali ya juu. Kwa hiyo niombe idara ya michezo kwa kushirikiana na kamati ya michezo itekeleze hayo, wachague wigo, waongeze hamasa, kwa sababu tuliotokeza hapa si wengi sana kama tunavyotakiwa. Kwa hiyo ili watu wengi washiriki katika michezo. Kwa ujumla tuna nguvu kubwa tunahitaji kuwekeza kwenye michezo, kwa sababu huko nyuma Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo timu yake ilikuwa ni ya football, ilikuwa ni timu kubwa, ni timu ambayo ilikuwa ni timu inatisha kwa hapa Tanzania. Sasa tujitahidi kama tunaweza tukarudi huko. Kwa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu, ndugu zetu kutoka CRDB wametoa ahadi hapa kwamba wao watakuwa na sisi mpaka sisi tuseme basi. Kuwashukuru pia ndugu zetu wa NMB, nao wametoa ahadi nyingi kwamba nao watakuwa na sisi kutushika mkono mpaka hapo tutakapofikia, na wenyewe naomba tuwapigie makofi. Lakini sasa hii kwa sababu ni siku ya michezo, sio siku ya hotuba hizi nyingi. Mimi naomba tu niwakaribishe, niwatakie mashindano mazuri, tushiriki wote kwenye michezo.